Maziku Maziku tena. Bwana, leo nikiwa ndani ya Chanika Zingiziwa, jiji la Ilala, Dar es Salaam. Bwana, nimeitembelea nyumba hii hapa kama unavyoiona, nyumba hii hapa inauzwa milioni 25 tu. Bwana, ni nyumba yenye vyumba vinne, sitting room, jiko, master, public toilet na huduma zote za kijamii zinapatikana. Bwana, nyumba hii hapa iko safi kabisa, ni nyumba ya kuhamia kabisa. Bwana, hii nyumba bwana, kwa bei inayouzwa ni bei rahisi sana, milioni 25. Mazungumzo, fika site ukutane na mwenye mali, utakaa naye chini, mtafanya mazungumzo. Mimi kazi yangu ni matangazo, kukufikishia wewe sehemu ulipo, uko Marekani, uko Tanzania, uko mkoani. Tangazo likikufikia ukiwa mhitaji wa nyumba, piga simu kwa namba utazoziona hapo ili ujipatie nyumba hii kwa milioni 25 tu. Bwana, mazungumzo unazungumza na muhusika na utambue kwamba 5% katika biashara hii unatakiwa umpe dalali. Sasa tunaingia ndani kukuonyesha. Na tunaingia ndani kwenda kuangalia mjengo wetu. Kama mnavyoona hapa ndo tunaingia ndani sasa bwana. Tunaingia ndani au sio bwana? Tunaingia ndani sasa kwenye nyumba, tunaingia ndani. Ehe. Aha, tunaingia ndani kwenye nyumba, nyumba yetu ndio hii hapa. Kama mnaiona, umeona bwana eh? Protocol zinazingatiwa mama. Haya, kama unavyoiona nyumba yetu hii hapa, nyumba imeisha kabisa. Nyumba hii bwana ya kuhamia tu. Yaani hii unakuja wewe na mabegi yako, unakuja wewe na kitanda chako, lakini kila kitu kimekwisha. Jumba ina vyumba vinne, ina sitting room, ina jiko, ina master, ina public toilet. Bodi zimeisha kama unavyoona, umeme upo, maji yapo, huduma zote za kijamii zinapatikana. Bwana, hii nyumba fursa yake bwana, kama ninavyokuambia, fursa yake ipo hivi kwamba kutoka hapa na kwenda shuleni, chumba hiki kutoka hapa kwenda shuleni, mtoto wako anaenda shuleni na anarudi, anakuja kula chakula nyumbani. Kengele ikigongwa anatoka anaenda shuleni. Yaani, na ukitaka usafiri unatoka hapa unapanda gari moja, au ukishuka haina haja ya boda boda. Bwana, mazingira tunayokuonyesha ni ya chumba, ni ya ndani. Kwa hiyo uwe makini tunapokuonyesha, ufuatilie tunapokuonyesha. Umeona bwana jinsi mazingira yalivyo. Kwa hiyo kuna baadhi ya vyumba tutaingia, kuna baadhi ya vyumba hatutoingia kwa sababu tunafuata maagizo ya mwenye nyumba. Kwa hiyo wewe ukihitaji sasa kuja kukagua ndio utaruhusiwa kuingia vyumba vingine vinavyohitajika. Karibuni sana mjipatie, karibuni sana mjionee nyumba hii kwa thamani ya milioni 25. Mazungumzo, fikeni kwenye nyumba, kagueni.